Tatizo kubwa lililopo sasa hivi ni la kuvuja kwa siri za serikali. Kuna shida kubwa ya kuvuja kwa siri za serikali. Nilisema jana ni kawaida kabisa kukuta kwenye mitandao ya Instagram, WhatsApp, document ya serikali ikiwa na muhuri wa siri, na wakati mwingine hata siri kuu ikiwa kwenye. Kwa tumewaelekeza pia juu ya jambo hilo, tukawaeleza madhara yake ya kuvujisha siri za serikali, na tukawasisitiza pia na adhabu ikiwa kwamba watakiuka, adhabu zake zinazofuata ni nini, na kuwaomba wao wawe mfano kwa kuhakikisha kwamba hawavujishi siri za serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kufundishwa ni jambo moja. Sisi tumetekeleza wajibu wetu, tumewafundisha, lakini kutekeleza yale ambayo wamefundishwa ni jambo jingine. Sasa hilo linaanza na kila mmoja wetu. Kwa kilichobaki sasa ni kila mmoja wao kutimiza wajibu wake kwa wakati wake na kwa nafasi yake, kuyaishi yale ambayo wamefundishwa hapa na kuyafanyia kazi. Wakati unakiuka maadili, kama hakuna kitakachotokea hakuna shida, lakini tatizo likitokea, shida ndio inapoanzia. Kwa tumewakumbusha hilo na kuhakikishia wameelewa vizuri.
Mheshimiwa Rais sasa wanatoa kipaumbele kwa kuajiri vijana, na sisi na vijana wanasifika kwa ni rika la tunasema maji ya moto. Sasa rika lile kwanza ni bahati Mungu kukupa ujana, lakini namna unavyoutumia unaweza kuwa changamoto au ukawa faida kubwa sana kwako. Sasa pamoja na mambo yote haya tunayoambiana yote na mada zote hizi, ukikosa maadili binafsi, haya yote huku mbele hayaonekani. Hata kama tumekusanya mapato 200%, eneo tunalolihudumia lina amani na utulivu, lakini kama huna maadili binafsi, maana yake ni nini? Jamii hichi ndio kipimo chao cha kwanza cha kiongozi wao. Uongo kweli? Niwaombe, nasisitiza sana hapa kwenye maadili binafsi, kwa sababu hata hizi training ukapewa 10, kama huna maadili huna tu. Na ile kauli ya asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu, huwa tumeiishi na tumeiona. Sasa tusisubiri hiyo hali itakapofika kwamba sasa inabidi uitwe na ofisi ya dasi ya rasi kwa ajili ya kuonywa. Jiulize tu, huko nje kuna watu wangapi wanatosha hii nafasi yangu? Yani kwa nini tukung'ang'anie wewe? Yani kwa nini wewe? Kwamba bila wewe kuna shughuli haziendi? Hakuna, kwa sababu kabla ya wewe walikuwepo wengine, na baada ya wewe wataongezeka wengine. Mbeya oye! Kwa hiyo hapa kwenye maadili binafsi ndio changamoto ya vijana wengi, na nafasi tunapewa sisi. Kwa hiyo tunajiharibia wenyewe na wanaokuja. Kuna kipindi mpaka nadhani serikali sasa iliona irudi tena kwenye rika kubwa, sababu mambo tulikuwa tunafanya yalikuwa ni aibu tu, yakijadilika ni ngumu, lakini naamini tunayafahamu, tunayajua kwa sababu ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo zipo changamoto za kuishi kama kiongozi, hususan katika umri mdogo, lakini hakuna namna, ndio maisha umechagua. Tunaona pia wapo mapadri vijana, watawa vijana, na wao wamechagua maisha yale, lazima wayaishi, hawana namna. Mwili unahitaji, lakini akili inakwambia wewe ni kiongozi hapa, natakiwa uishi hivi. Mbeya oye! Na wataniaga waandishi, na mimi ni kuku wa kienyeji 100%. Kwa hiyo napenda kutembea kwa miguu, kuzurura, utanikutana boda boda na nini. Lakini sasa kwa sababu nimekuwa kiongozi nalazimika kuna staili lazima niachane nazo. Sijui mnanielewa? Kuna uvaaji lazima nibadilike. Napokwenda kwa watu lazima kuna staili nionekane kama kiongozi wao. Siku moja Mwande alizungumza jambo moja, nadhani ile clip mmeiona. Yeye alienda mbali mpaka kuonyesha kiongozi anavyotakiwa acheze muziki. Mnakumbuka? Sio kiongozi muziki umewekwa, wewe ni kiuno mpaka chini. Nadhani muitafute. Alifundisha mambo madogo madogo, lakini yanaleta staha kwa wale wanaokuona. Wanaona yeye huyu kiongozi wetu. Kuna vitu ukivifanya hawatakuamini kile unachokisema. Hamna sheria unayovunja, lakini hawatakuamini kwenye kile unachowahubiria au unachohamasisha kifanyike na jamii ile.
Ambao lengo kuu ni kuhakikisha wananchi wanahudumiwa kikamilifu.
Sisi sote tunafahamu kwamba tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Katika kuwahudumia hao wananchi hao lazima tuzingatie sheria, kanuni na taratibu, miongozo, lakini wakati huo huo maelekezo mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kutoa mafunzo mara kwa mara ili kuwawezesha viongozi hao ambao wako karibu sana, ambao wako kwenye ngazi za msingi kuweza kuwahudumia wananchi na kupunguza migogoro na kero mbalimbali ambazo zingine ziko chini ya uwezo wao, badala ya kusubiri viongozi wa kitaifa ili waweze kuja kuzitatua.
Tunaahidi kuyafanyia kazi yale yote tuliyofundishwa na kuyatekeleza kwa vitendo ili kuliletea taifa heshima na hasa wananchi tunaokwenda kuwasimamia na kuwaongoza. Lakini la pili, tunaahidi kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi ili taifa letu liweze kupata tija kupitia hazina ya vijana ambao umewasema hapa leo kwamba Mheshimiwa Rais amewaamini vijana, na kama amewaamini vijana, basi vijana tunaamini kwamba hatutamwangusha Mheshimiwa Rais.